Filamu inaanza kuonyesha wanandoa wawili wanafokeana vibaya mno, kila mmoja anamtuhumu mwenzake kuwa ni malaya. Mwanamke anamtuhumu mwanaume kuwa amelala na rafiki yake, huku mwanaume pia naye alikuwa anamlaumu mwanamke wake kuwa ametembea na rafiki yake pia. Hii ilikuwa ni noma sana mtu wangu. Picha inaitwa Deep Connection. Hii ni ZURIO TV. Mimi naitwa Rio, usiache kusubscribe, comment, kushare pamoja na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Huyu mchizi anaitwa Nonso, anaishi na mke wake pamoja na shemeji yake mdogo wa kike. Sasa mke wake hajarudi nyumbani hadi hivi sasa usiku. Akamuuliza shemeji yake Kate kama anajua wapi mke wake ameelekea, lakini naye alikuwa hajui wapi alipoenda. Nonso ashamwambiaga mke wake akiwa anataka kutoka tu lazima aseme wapi anaenda, hata kama haendi mbali lazima atoe taarifa, lakini amekuwa akitoka tu bila kusema chochote yani, na simu yake leo haipatikani kabisa. Walipiga sana pale ndani yani, lakini Kate akasema Neka alikuja kumchukua hapa msindikize mahali. Mwamba akashangaa kinoma yani. Huku nje Ruby ndo anarudishwa na Neka nyumbani, amelewa vibaya mno na hata kutembea kwake ni kipengele. Kate ikabidi ampokee dada yake pale na nini, huku Ruby alikuwa anaulizia pombe tu. Ruby alipofika ndani hata mume wake alikuwa hamtambui, amelewa vibaya, anachoulizia ni pombe tu. Mwana haelewi kwa nini mke wake amelewa hivi. Mchiza kutaka kabisa hata Ruby aende kalale chumbani, akahofia anaweza kung'atwa, akamwacha lale hapa hapa sebleni. Nonso wakati anaenda kazini asubuhi akamkuta Ruby amelala pale pale alipomwacha jana usiku, akaacha kumwamsha akasepa zake kwenda kazini. Usingizi ulikuwa ni mwingi mno kwa Nonso, kitu ambacho kimepelekea hadi hajahudhuria kikao cha ofisi leo. Huyu ni mshikaji wake anaitwa Donald, akamuuliza nini kinamsumbua hapa. Ni mke wangu Ruby, kwa miezi 6 sasa hivi tumekuwa kama Ukraine na Russia, yani ni ugomvi tu. Jana amerudi usiku amelewa hadi hanitambui. Donald akamuuliza una uhakika unataka kuendelea naye? Mchiza akawa hana jibu hapa. Huku Ruby ndo amepata ahueni sasa, hajui amefikaje hapa ndani. Kate akamletea walau chai ili atoe hangover ambayo yuko nayo. Alipoionja kidogo tu ikawa imemshinda bana. Kwa hiyo akaagiza kama vipi aende akatengenezewe kitu kingine. Kate akasema alijaribu kumpeleka chumbani jana akashindwa. Kwa nini ulilewa sana? Sijapanga kulewa, nilienda kwenye party na rafiki yangu nikanywa kidogo tu. Mume wako ameondoka na hasira sana asubuhi. Kwa nini umerudi umelewa? Sio tatizo, na yeye huwa analewa bana. Kate akasema mume wako ampendi kabisa Neka. Ruby akasema ni rafiki yangu, kwa hiyo sipangiwi kuwa naye. Mume wako akikukataza kitu elewa, ili muwe na amani hapa ndani. Ruby anaelewa hili, ndio kwanza anampigia simu Neka ili wakutane. Akampa malalamiko ya mume wake hapa na nini. Neka akasema wewe ni mtu mzima sasa, haupasi kupangiwa cha kufanya. Kifupi Neka anazidi kumwongezea kiburi Ruby kwa mume wake. Baada ya muda kupita, Ruby akamwaga mdogo wake anaenda sehemu. Kate akajaribu kujua anaenda wapi, lakini Ruby hakutaka kabisa kusema chochote. Mume wako anataka kujua unaenda wapi, niache. Nani anajali kuhusu mume wangu? Mama mtu akawa amesepa bana. Kate ajui atakuja kumwambia nini Nonso. Ruby wakati anaenda sehemu ambayo wamepanga kukutana na Neka, akakutana na Donald. Ikabidi waongozane pamoja alipokuwa anaelekea Ruby. Huku Nonso kazi haziendi kabisa, kila anachokifanya kwake ni kigumu mno. Akaomba appointment zake zote zifutwe hapo ofisini, anaenda nyumbani kwa sasa. Upande wa pili huku Donald amewatoa out Ruby na Neka. Story nyingi sana zinapigwa hapa mtu wangu. Baada ya muda kupita, Nonso akarudi nyumbani bana. Akauliza kama mke wake yupo ndani. Kate akawa na kigugumizi kingi mno, akawa na majibu ambayo yamenyooka. Mchiza akapitiliza kwenda chumbani. Kate akaanza kuhangaika kumpigia Ruby hapa simu, lakini muda wote Ruby alikuwa haokoti simu yake. Nonso aliporudi akawa amemuulizia Ruby, akaambiwa ametoka kidogo tu. Ameenda wapi? Kigugumizi kikawa kingi sana. Hajaenda mbali sana. Ameenda wapi? Supermarket. Nafikiri hivyo. Kwa nini nafikiri kama alikuaga? Mchiza akawa amesepa chumbani. Kate alimpigia sana simu Ruby, mwisho akaamua ipokee tu. Ruby akaambiwa mume wako anakuulizia sana. Ruby akasema anakuja. Basi bana, alipokuja kuaga hapa mezani, Donald na Neka wakawa wamegoma asiondoke. Donald akasema atampeleka na ataenda kuelezea kila kitu, huku Kate atamani kabisa hata kumuona shemeji yake. Mda wote ana wasiwasi tu. Kweli bana, Donald akaja kumwombea msamaha Ruby, lakini Ruby sura yake tu haionyeshi kama anaomba msamaha aisee. Ruby akasema, wewe ulienda kulewa, mimi sikusema kitu. Au kwa sababu mimi ni mwanamke? Umemsikia? Nilienda kulewa mara moja tu na nilikuwa na mawazo, na mimi nililewa kwa sababu. Baada ya lile vurugu, Donald akawaambia waombane msamaha. Basi kuna mtu anakubali. Umesema haiwezekani, tumemaliza. Chukua kile kilicho chako, ondoka hapa kwangu. Ruby ndo akaomba msamaha sasa. Kama unataka haya yaishe, naomba ukanipikie supu. Ndiyo, kanipikie supu. Ruby aliumia kishenzi aisee. Hii hali ilikuwa inamtesa kila mara. Nonso wakati anamtoa mshikaji wake hapa, akamwona Neka kwenye gari ya Donald. Akasema huyu mwanamke ndiye anayemharibu mke wangu. Kama unayapenda maisha yako, achana naye kabisa. Mchiza akawa amesepa. Nonso aliporudi chumbani, akamtaka mke wake aongee kidogo kuhusu Neka. Akamwomba sana aachane urafiki na Neka. Sikuelewi, unajua. Hiki ndo kinasumbua ndoa yetu. Sioni unaniambiaje rafiki yangu anaharibu ndoa yetu? Kivipi? Asubuhi wakati Nonso anaenda kazini, Kate akamletea chakula aende nacho. Ruby alikuwa anaona kila kitu.
Aisee. Keti aliporudi ndani tu, Ruby akasema unalala na mume wangu. Kwa nini? Keti akashindwa kabisa kuelewa. Uelewi nini sasa? Keti ndo akakumbuka kuwa amewaona wakati anamtolea uchafu kichwani. Ruby akahisi ni wapenzi aisee. Akamwambia ukiendelea hivi nitakufukuza hapa ndani. Nonso akamwambia Donald kuwa mwanamke wake hatakiwi kabisa kufanya kazi kwa sababu alielekezwa na daktari anapaswa pumzika, siwe na mawazo ili aweze kubeba ujauzito. Lakini tangu ameacha kazi amepata rafiki ambaye amembadilisha sana. Ruby akamletea taarifa Neka kuwa Keti na mume wake wanatoka kimapenzi aisee. Neka akasema ndio maana mimi sipendi kabisa kuolewa, wanaume hawafai. Hili likamchapa moyoni ndugu Ruby. Neka akamwambia Ruby kuwa kama anataka kujihakikishia kweli wanatoka kimapenzi, amwambie siku moja Nonso aape huku ameshikilia Biblia. Akikataa tu kuapa ujue kweli wanatoka kimapenzi, lakini akikubali ujue hawatoki kimapenzi. Yala akachukua Ruby akayaweka kichwani. Wakati Keti anafanya usafi hapa, akaingiliwa na kitu machoni. Nonso akaja kumsaidia kutoa ule uchafu na nini. Ruby alikuwa anaona kila kitu aisee. Hapa nazidi kuamini kabisa sasa mme wake na mdogo wake wanatoka kimapenzi aisee. Basi bana, baada ya muda kupita, Ruby akamletea Biblia Nonso aape kama jamsaliti kwa maisha yao yote ya ndoa. Nonso akagoma kuapa bana, akaona ni vitu vya kijinga sana vinafanyika hivi. Hili likampa mawazo mengi sana Ruby, ndo akazidi kuamini sasa inawezekana mme wake na mdogo wake wanatoka kimapenzi aisee. Nonso akamletea taarifa Donald kuwa Ruby anaamini kabisa anatembea na mdogo wake Keti. Hizi taarifa za Donald zikamchanganya kabisa aisee. Tuongee ukweli sasa, wanaume kwa wanaume. Hivi Ruby asingekuwepo usingelala na Keti? Siwezi, yule ni mdogo wake mke wangu mimi Ruby. Sielewi hata tunaongea nini na wewe. Sasa utafanyaje? Kama moyo wangu ni mweupe, sidhani kama kuna shida hapo. Neka akamwambia Ruby kuwa hiyo inaonyesha mwanaume wako amekuwa akilala na wanawake tofauti tofauti na mdogo wako pia yumo. Neka anayasema yote haya kwa sababu mchizi alikataa kuapa mbele ya Biblia. Leo Nonso akaja kumwambia Ruby kuwa mtu ambaye anayeharibu mahusiano yao ni Neka na hataki kabisa kumwona karibu yake. Ndio maana aliolewa mara tatu akaachika. Hauwezi kumlaumu hivyo. Mimi sijali, ninachotaka uwe mbali naye kabisa. Ruby bado alikuwa haelewi yani. Unaweza kuishi bila mimi? Swali gani hilo la kijinga? Mchizi akalala. Nonso leo amerudi na zawadi nyumbani. Ruby akampokea kwa furaha kinoma yani. Hadi Nonso akashangaa. Nini kimetokea hapa ndani? Ni salama kweli? Ndiyo, ni salama. Mimi ni mke wako, hapa ni kwako, upo sehemu salama kabisa. Ruby akaomba msamaha leo kwa Nonso. Hii imekuwa ni surprise sana kwa mchizi. Nimekuandalia surprise nyingine juu. Kwa hiyo ukitoka tu hapa twende nikakupatie. Mara Keti kamletea maji mchizi. Nonso akamwambia Keti asiondoke kwanza. Mara Ruby akaiona ile zawadi, akahisi pengine ameletewa yeye. Alishukuru kinoma yani. Lakini kumbe ameletewa Keti bana. Mchizi amemnunulia Keti kwa sababu simu yake iliharibika. Keti alishukuru kinoma yani, lakini Ruby alimind huyo. Basi kama kawaida Ruby akazileta zile taarifa kwa rafiki yake Neka. Neka akamwambia mdogo wako anamchukua mume wako. Niambie nini nifanye? Nataka kuiokoa ndoa yangu. Basi bana, baada ya muda Ruby akaja kumfukuza mdogo wake Keti nyumbani kwake. Mchizi alipofika hapa nje akamkuta Keti amekaa tu, hajui wapi anaelekea. Yupo yeye pamoja na mabegi yake. Alishangaa kinoma yani. Keti akasema amefukuzwa ndani na dada yake. Mchizi akamrudisha ndani kwa hasira kinoma yani. Kwa nini umemfukuza? Neka alikuwa sahihi. Umemwalika Neka aje amfanyie hivi ndugu yako? Umesema ni ndugu yangu, naweza kufanya chochote ninachokitaka kwake, hasi ikitokea kanikosea adabu. Niambie amefanya nini huyu? Jiangalie, huna hata aibu. Umekuwa ukilala naye kila siku. Mimi nilale na mdogo wako? Mabishano yakawa makali sana pale. Nonso akamwagiza Keti arudi chumbani kwake, lakini Ruby hakutaka kabisa Keti arudi chumbani kwake, akawa anamkataza. Ruby akamkaba Nonso. Nonso akamsukuma kule, akajipigiza kwenye kochi, akazima pale pale. Mwamba ana hasira kinoma yani. Usije ukatuona tunavaa tai hivi ukatudharau eh? Hata sisi tuna nguvu pia. Sio unatuona kila siku tunavaa suti tu hapa, unatuona sisi ni mabwege. Subiri sasa nikuonyeshe. Keti alipoenda kumtazama hivi Ruby akakuta apumui bana. Shemeji apumui huyu, mwache, haumjui dada yako vizuri huyo, huwa anajifanyisha tu, subiri nimuonyeshe leo. Basi bana, Ruby akaleta hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Neka akamwambia Keti, umekuwa ukitembea na mume wa dada yako bila hata aibu yani, mtoto mdogo unafanya umalaya tu. Keti kwa hasira akanyanyuka kaondoka pale ndani. Wakati anatoka akakutana na Donald hapa nje analia vibaya mno. Donald akamwambia dada yako atakuwa sawa tu. Keti akasema anaenda polisi kwa ajili ya kumtoa Nonso. Donald akasema amewatuma mawakili kwa ajili ya kufanya hiyo kazi, kwa hiyo haina haja yeye kwenda kule. Zoezi la Keti kwenda polisi likawa limeishia pale mtu wangu. Baada ya muda kupita, Neka akakutana na Donald tena, akamwambia atamshauri aombe taraka ili aachane kabisa na Nonso. Donald akasema ametafuta mawakili wazuri kwa ajili ya kumshughulikia Nonso. Kwa nini umefanya hivyo? Kwa sababu sipendi kabisa kumuona mwanamume anamnyanyasa mwanamke. Kisha akamwomba Neka hili libaki kuwa siri baina yao. Ruby hakutaka kabisa kumuona mdogo wake, akiamini yeye ndo amesababisha awe hospitali hadi hivi sasa. Kwa nini unaniibia mume wangu? Au kwa sababu sina mtoto eh? Unataka kumzalia sio? Niambie mipango yako ni ipi? Keti akasema hana mipango yoyote na mume wake. Ruby akasema akitoka tu hapa ataenda kudai taraka na atamwachia Nonso. Kisha akamfukuza pale ndani aisee. Ruby alipopata afadhali, Donald akaja kumpangia apartment hapa. Kwa hiyo atakuwa anaishi hapa yeye mwenyewe na hakuna mtu ambaye atakuwa anajua zaidi ya Donald, Ruby pamoja na Neka. Na ataishi hapa hadi pale ambapo atakamilisha zoezi lake la kudai taraka. Upande wa pili huku Keti amefanikiwa kumtoa kituoni Nonso. Amechoka vibaya mno. Huku Donald na Neka mapenzi yako moto kishenzi, lakini Neka alikuwa na wasiwasi sana kichwani kwake. Alikuwa anashangaa kwa nini Donald amejitoa sana kwa Ruby, kitu ambacho yeye licha ya kuwa mpenzi wake hajawahi kujitoa kama vile. Lakini Donald akasema ni vitu vya kawaida sana vile na atamuelekeza kila kitu akirudi leo jioni. Upande wa pili Kunonso mawazo ni mengi mno. Mke wake hajui wapi alipo kwa sasa na hata mdogo wake Keti naye hajui dada yake yuko wapi. Lakini Keti akahisi pengine atakuwa kwa Neka. Kila mtu haelewi kwa nini Ruby anamwamini Neka kiasi kile. Unajua Neka anapoishi? Ndiyo, nishawahi kufika siku moja. Basi bana Keti akamleta Nonso nyumbani kwa Neka. Neka alijua pengine ni Donald amerudi, lakini alipofungua tu mlango alikuwa ni Nonso pamoja na Keti. Amekuja kumuulizia mke wake hapa. Neka akasema hayupo hapa ndani, lakini ulikuwa naye hospitali? Kweli nilikuwa naye na nilitoka naye hospitali, lakini hata mimi sijui wapi alielekea. Watu wakaondoka pale, lakini hawaamini kabisa kama Neka naye hajui wapi alipo Ruby. Neka akawa anampigia simu Donald, lakini muda wote alikuwa hapokei. Hajui ni nini kimemkuta huku alipo kwa sasa. Lakini Donald alikuwa busy anaangalia movie tu na Ruby, wanakula hadithi nyingi sana, wanacheka hapa mtu wangu. Baada ya muda kupita, Donald akamrudia Neka. Akasema Nonso alikuja kumuulizia Ruby hapa nyumbani. Donald akashangaa, nani kamtoa kituoni? Neka akasema alikuwa hapa na mwanamke wake. Taarifa za Nonso kutoka kituoni zikamchanganya sana Donald. Donald akamletea hizi taarifa Ruby. Akasema nimepewa taarifa Nonso ametoka polisi na anakutafuta kila mahali. Kwa nini ananitafuta sasa? Sijui, lakini nimepanga kesho kukutana na mwanasheria ili uanze kudai talaka yako. Huku Nonso mawazo ni mengi kinoma kuhusu mke wake. Donald akashangaa kinoma, mchizi ametokaje polisi? Nonso akasema lile eneo ni baya sana. Ulitokaje mzee? Maana nilikuwa napambana sana utoke. Mdogo wake mke wangu alikuja kunisaidia nikatoka. Donald akajifanya ni mwema kwa mwana pale, lakini alikuwa anamzunguka tu. Anajua kila kitu ambacho kinaendelea na yeye ndo yuko nyuma ya mke wake mchizi ili kuhakikisha wanaachana. Kwa nini mchizi anafanya hivi? Tutajua huko mbele mtu wangu. Nonso akasema nahisi Neka amemficha mke wangu. Donald akajifanya hajui wapi Ruby alipo wakati yeye anajua alipo. Basi man, leo kuna barua zimeletwa hapo kwa mchizi kutoka kwa mwanasheria. Alipozisoma zile barua zilikuwa ni taraka zinamtaka saini ili waachane rasmi na Ruby. Mchizi alichoka kabisa isee. Huku Donald na Ruby walikuwa na enjoy tu. Akasema alimwagiza mwanasheria apeleke barua za taraka kwa Nonso. Ruby akawa anamuonea huruma tena mchizi na nini. Kifupi anampenda sana mchizi, lakini mambo ya marafiki tu ndio yanayosababisha wagombane kila siku. Leo Nonso akarudi tena kwa Neka, anataka kuonana na mke wake aisee. Neka akamkaribisha ndani kwa sababu alimwambia mara ya kwanza hayupo hapa ndani, hakuamini. Kwa hiyo leo akamruhusu aingie ili ajihakikishie yeye mwenyewe kuwa hayupo hapa ndani. Alisaka kila mahali yani, lakini hakufanikiwa kumuona Ruby. Niambie umemficha wapi? Nataka kuongea naye. Haukuniamini ulipokuja na mchepuko wako hapa. Ndio maana leo nimekuruhusu uingie utafute mwenyewe. Neka bado akaendelea kusisitiza ajui wapi alipo Ruby. Kisha akaanza kumpa mitego ya maana mchizi na nini, lakini mwana kujali hilo akamsukuma huko Neka. Hakutaka kabisa mazoea, kisha akawa amesepa. Neka kabaki anaugulia maumivu tu hapa ndani. Mchizi ni kama amechanganyikiwa sasa. Akaunti zake zote za benki zimefungwa. Hili linamuumiza kichwa kishenzi yani. Donald kinafiki sana anamwonea huruma mchizi. Anasema wanawake ni hatari sana, ndio maana mimi sitaki kuoa, watanisumbua tu kichwa wale. Basi Donald akazileta taarifa kwa Ruby. Akasema anaonekana amechanganyikiwa sana, napaswa kukushukuru, umenisaidia sana. Donald akasema hili litakufanya umiliki share nyingi sana za kampuni, na hata hivyo unaweza kuwa kiongozi pia. Ruby akashukuru sana pale, hajui kama anaingizwa kwenye mtego tu. Mchizi leo ndo kaamua kufunguka hisi. Akasema tangu alipomuona mara ya kwanza alihisi hisia za tofauti sana. Una maana gani? Nakupenda sana Ruby. Kumbe mchizi hayo yote alikuwa anafanya kwa sababu anampenda sana Ruby. Anampenda mwanamke wa rafiki yake aisee. Hii inaitwaje? Rafiki yako anampenda mwanamke wako? Ah, bado siamini hapa. Ruby hakutaka kabisa hata kushikwa yani. Akasema mimi ni mke wa rafiki yako. Nonso alikuiba kwangu. Sijui alitumia uchawi gani kukuiba. Unaongea nini wewe? Mimi ni mke wa rafiki yako Nonso. Huwezi kunifanyia hivi. Kumbe mwana anapambana Ruby apewe taraka ili yeye amuoe. Lakini Ruby akagoma isee. Wakati wanabembelezana hapa, Neka akawa amesikia kila kitu. Ruby akasema, najua ulilala na Neka, unanitaka tena na mimi? Kweli nimelala naye mara nyingi, lakini alinitongoza yeye, mimi sikumpenda. Neka akawa amesepa. Haamini kabisa kama amekanwa mbele ya rafiki yake. Hii ilimuumiza kishenzi yani. Hili likawa linamtesa sana Ruby. Haamini kama rafiki yake mume wake anaweza kumtongoza. Yaani mtu aliyelala na rafiki yake anamtaka na yeye tena. Lakini isitoshe huyu mchizi ni rafiki yake mume wake. Inawezekana vipi? He, noma sana mtu wangu. Leo Neka akamfuata Nonso ofisini kwake, akamwambia kuna didi zuri sana amemletea. Nonso akasema hataki tena kufanya kazi na Neka. Nadhani unataka taarifa za Ruby eh? Nonso ndo akawa mpole sasa. Umeongea na Ruby? Najua kitu kinachoweza kutoa uhai wako, lakini unapaswa kunilipa kwenye hili. Milioni 10, 20 au kiasi gani? Mwana akasema milioni 10 anaweza kumpa. Basi Neka akafanya mpango mzima hapa na nini, akaja kumtembelea shosti yake leo. Wanakunywa na kucheka tu muda wote unaambiwa. Mara Donald akaingia hapa. Ruby hakutarajiwa kabisa kama Donald anaweza kuja hapa leo. Wakaendelea kuenjoy na nini, marafiki Wameungana hapa. Kumbuka Nonso amekula dili na Neka, kwa hiyo amekaa nje tu anasikilizia muda. Baada ya muda kidogo kupita, Nonso akaingia, akamkuta mke wake yuko hapa, lakini pia Donald rafiki yake yuko hapa. Akashangaa kinoma yani. Kumbe rafiki yake anajua mke wake alipo na alimwambia hajui. Neka akasema Donald alikuwa anamlazimisha mke wake aombe talaka ili ambebe yeye. Unaongea nini? Neka, una kichaa eh? Ndiyo, nina kichaa. Nonso haamini kabisa hili. Leo Donald ndo akafunguka sasa. Akasema atachukua kila kitu ambacho kiko kwake, sio mke wake tu, atachukua kila kitu ambacho kinamuhusu, kwa sababu yeye anaamini Ruby alipaswa kuwa mke wake, lakini Nonso akamwahi yeye kumuoa Ruby. Kwa hiyo yeye anachokitaka ni kurudisha kila ambacho kimepotea kwake. Nonso akamwasha ngumi nzito Donald. Neka akaona isiwe kesi, akasepa hapa ndani. Baada ya masaa matatu kupita, Ruby akawa anamlaumu Nonso kwa nini ametembea na Neka. Unaweka hitimisho bila kunisikiliza. Nikusikilize nini? Huna kitu. Wewe ni mbwa tu. Wanaume wote ni mbwa. Unalala na rafiki yangu. Unanishangaza wewe. Najaribu kuchakata huu upuuzi wako unaofanya. Mke wangu niliyemwoa miaka 3 iliyopita, inawezekana vipi kuwa mwanamke wa ndoto wa mwanaume mwingine? Hilo sio tatizo langu mimi. Mzee alifoka sana pale. Hakupendezwa kabisa na tabia ya mke wako na mbiwa. Hasira zilikuwa ni nyingi kinoma kwa kila mtu. Ruby akasema, haujali hata kama hatuna watoto. Wenzako wote wana watoto wao huko, lakini wewe hata haujali yani. Unadhani napenda eh? Mchizi akasema walipima wakakuta wako salama. Ruby hasira zake ni kukosa mtoto tu. Mawazo akawa mengi kinoma kwa Ruby, hajui ni wapi ndoa yake inaelekea. Ruby akamuuliza Keti kwa nini yuko hapa hadi hivi sasa baada ya yale yote ambayo yametokea. Keti akasema hana pa kwenda hadi hivi sasa. Keti akasema furaha nyumbani kwake iliondolewa na shetani anayeitwa Neka. Hata mume wake aliyesimama naye kwenye magumu yake yote hakutaka tena kumsikiliza. Alichagua kumsikiliza Neka badala ya mume wake. Haya maneno alimgusa sana Ruby. Keti akamtaka sana dada yake aongee na mume wake kwa sababu bado anampenda sana na ni mwanaume sahihi kwa maisha yake. Ruby ulimshangaza sana ule ushauri, hakuamini kama unatoka kwa mdogo wake Keti. Kisha Ruby akamwomba msamaha Keti pale na nini vitu kaa hizo mtu wangu. Furaha ikarudi tena ndani ya nyumba. Maisha ya Ruby na mume wake yamerudi kuwa ya furaha kama mwanzo, ni kama wamejuana leo aisee. Na huo ndio kwa mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Deep Connection. Mimi naitwa Rio na hii ni ZURIO TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine mtu wangu, bye.